Kristo Mwokozi wa wanadamu, kwa mkono wako wa kuume takatifuza skapulari hizi ambazo watumishi wako watazivaa kwa uchaji kwa sababu ya pendo lao kwako na kwa Bikira Maria wa Mlima Karmeli, ili kwa maombezi yake walindwe na uovu na mitego ya shetani hadi kufa kwao. Unaishi na kutawala pamoja na Baba na Roho Mtakatifu milele na milele.
Amina.
Amina.
Mheshimiwa Baba Askofu, hawa hapa mbele yako ni Wakristo ambao wanataka kupokelewa rasmi katika utume wa Fatima, ambao pia watavalishwa rasmi skapulari ya Mlima Karmeli na kuweza kushiriki mema yote ya kiroho yanayotendwa na watawa wa Karmeli.
Nina furaha kubwa kuona nia yenu hii ambayo ni njema sana. Je, kweli mnataka kupokelewa rasmi katika utume wa Fatima na kushika ibada ya kweli kwa Mama Bikira Maria na kuongeza mapendo ya kindugu kati yenu na kwa wanakanisa wenzenu na familia zenu?
Ndiyo, nataka.
Je, mnataka kuwa chini ya ulinzi na uongozi wa Mama Maria, mama wa Yesu Kristo, mkimpenda na kumtii kama watoto wake kwa namna ya pekee na kulinda kanisa takatifu la Mungu na kupenda wokovu na majirani zenu?
Nataka kwa moyo wangu wote.
Je, mnataka kuongeza matendo yenu mema na kuwa mfano bora mbele ya Mungu na watu wote?
Nataka.
Mwaahidi kushika kanuni za utume wa Fatima, kuwatii viongozi wenu na viongozi wa kanisa?
Ndiyo, naahidi kwa moyo wangu wote.
Mpaka lini mtashika ahadi hizo?
Siku zote za maisha yangu.
Vema wapendwa katika Kristo, kwa sababu mnataka kumtumikia Mungu Bwana wetu Yesu Kristo na mama yake mtakatifu katika utume wa Fatima, na kwa kuwa mmeonyesha wazi nia yenu, nakubali kwa furaha mpokelewe katika chama cha utume wa Fatima, muweze kukamilisha nia njema mlio nayo. Fanyeni bidii katika utakatifu wa mwenendo wenu, katika fadhila imara na ibada ya kweli.
Karibuni katika sala.
Ee Mungu
Baba Mwenyezi, kupitia kwa Mama Bikira Maria mbarikiwa kuliko wanawake wote, aliyekubali kumleta Yesu Kristo hapa duniani, aliye mwanga na mkombozi wetu. Yeye alikabidhiwa kuwa mama yetu na Yesu pale msalabani, na sisi kama watoto wake kupitia kwa Yohane Mtume tunajikabidhi rasmi kwako.
Sisi wanao wa jimbo la Bagamoyo ambao tumejiunga na utume wa Fatima ulimwenguni, leo tunakuja kutoa kiapo chetu rasmi kwamba kweli tunajiona kuwa watoto wako wapenzi. Tunaapa kuwa tutakupenda wewe pamoja na mama yetu Bikira Maria, hasa kwa maisha yetu ya utakatifu. Tunafahamu kwamba Mama Bikira Maria aliwatokea Bernadeta, watoto watatu wa Fatima, Lucia, Francisco na Yasinta, na wengine kadha, na kuwaagiza kusali kunampendeza Mungu, hasa kusali rozari iliyo ibada nzuri, na kuwa ibada hizo ni kinga na silaha bora za kiroho, na kwamba Mwana Maria hatapotea kamwe. Basi tukitiwa moyo wa ahadi hii, tunajitolea sote na kila mmoja wetu
kwako. Sisi ni wadhaifu, lakini tunasadiki kwamba Mama Bikira Maria
atatusaidia ili tuwe waaminifu katika kiapo chetu, tuwe wema,
tuwe Wakristo wa
kweli na watendaji.
Tena tunaapa kuwa waaminifu kwa maagizo ya Mama Bikira Maria pale Fatima, mojawapo ikiwa ni kusali rozari
kwa ajili ya amani ya ulimwengu.
Tunaomba mama huyu atusaidie katika mipango yetu ya kiroho na katika shida zetu zilizo nyingi za kimaisha. Tunakimbilia daima ulinzi wake, na mwisho wa safari yetu hapa duniani atusindikize kumwendea mwanaye Yesu Kristo, atujalie neema ya kufa vema
ili tufike mbinguni kwenye furaha ya milele. Amina.
Pokea vazi hili lililobarikiwa, umwombe Bikira Maria ili kwa masahili yake ulivae bila doa la dhambi, akulinde na mabaya yote na akuongoze kwenye uzima wa milele. Kwa uwezo niliopewa na kanisa nawapokea ili mshiriki mema yote ya kiroho yanayotendwa na watawa Karmeli kwa msaada na huruma ya Yesu Kristo, na pia muwe wanachama wa utume wa Fatima. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, wabariki ninyi aliyopenda kuwapokea katika utume wa Fatima na katika ushirika wa Bikira Maria wa Karmeli. Naomba akisagilie mbali kichwa cha nyoka wa kale Shetani wakati wa kufa kwenu, na hatimaye awapatie taji ya uzima milele kwa Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi wanafatima wote watapiga magoti tutakaporudia sala ya kujiweka wakfu kwa moyo safi wa Bikira Maria, na hata kwa wengine ambao pia walishakwisha kujiweka wakfu, nao watapiga magoti wakisali hii sala ya wakfu kwa moyo safi wa mama yetu Bikira Maria. Mama Maria, mama yangu, mimi ni wako kabisa. Mimi George Herman Kitupi, mkosefu mnyonge, leo mikononi mwako, e mama usiye na doa, narudia tena na kuidhinisha maagano yaliyofanywa kwa niaba yangu na kwa wasimamizi wangu wakati wa ubatizo. Namkataa kabisa shetani pamoja na kazi na fahali zake zote. Najitoa kabisa kwa Yesu na kumfuata katika kubeba msalaba wangu, ili niweze kuwa mwaminifu kwake kuliko nilivyokuwa hapo awali. Na mtafakari Yesu katika mateso yake, nikitambua kwamba hayo yote yametokea ili kuniokoa dhidi ya moto wa milele na kunikomboa kutoka utumwa katili wa Shetani. Ndipo akapata mateso hayo yasiyoelezeka. E Mama Maria, najitoa kwa moyo wako usio na doa, Ulioteseka sana kwa ajili yangu chini ya msalaba, natamani kuheshimu moyo wenye uchungu unaostahili upendo, heshima na shukrani za viumbe vyote. Ee Mama mpendelevu na mpatanishi mpenzi wa Yesu, mimi mtumishi wako najitoa kwa wakfu mwili na roho yangu, mali yangu, karama zangu, muda wangu na hata thamani ya matendo yangu mema.
na kujiweka
Najiachilia mikononi mwako ili uwe na haki ya kunifanyiza utakavyo, na yote yaliyo mali yangu bila kubaki kitu, kutokana na jinsi inavyokupendeza, kwa ajili ya utukufu mkuu wa Mungu kwa sasa na milele. Amina. Tutasimama kuimba utenzi wa shukrani wa Mama Bikira Maria. Furahi
Kwa sababu ya Mungu
Mwokozi wangu, kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mdogo. Hivyo tangu sasa vizazi vyote wataniita mwenye heri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitendea makuu. Jina lake ni takatifu,
Tunaweza tukarudi sasa. Hongereni, tuwapongeze.